Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na baadhi bwana ya maoni ya watu ambayo wameweza kudondosha kwenye akaunti ya Instagram ya Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa ameandika makala au ujumbe, barua nzito sana,
Ndefu
ujumbe mrefu sana kwenda kwa Shilole pamoja na Uchebe kwamba nyie bwana, Mungu ndo alipanga kwamba muachane, na mkisha achana basi kila mmoja apate mwanaume au mwanamke ambaye wanaendana naye.
na Uchebe. Kabisa.
Na ni kweli ukianza kuzingatia yale maneno, kwa sababu ni muda mfupi sana umeweza tu kupita. Sasa hivi tunamuona Uchebe ana mwanamke wake, Shilole ana mwanaume wake, muda mfupi sana.
Kila mtu yupo na nafasi yake.
Kwa hiyo manake unagundua kwamba kumbe vile vitu vyote viliweza kuhappen for a reason, kwamba kiliweza kutokea kwa sababu ya kitu fulani.
Okay.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea tu without any reason. Kwa ndo hivyo Mwijaku ndo kitu ambacho amekiandika kwa kwamba anasema kila mmoja inabidi afurahie kwa kila ambacho kilitokea, au sio?
Kabisa.
Kwa sababu nafsi zao sasa hivi zimesuzika.
Zimesuzika, kila mtu ana furaha na mwenzake. Ukimwona Uchebe ana furaha, huyu naye ana furaha. Kwa maana yake yale yote yaitokea kwa mipango na uendelee kufurahi kiukweli. Na anaombea usijilaumu na usijutie kwa kitu ambacho kishawahi kutokea nyuma, kwa nini mimi kwa hivi na hivi na hivi. Yote sometimes tunapitishwa kwenye changamoto, unapitishwa sehemu ambayo unasikia vile hapa basi, yani hauna furaha lakini upo. Uamini kabisa hakuna Mungu hakukuleta duniani kwa ajili wewe uendelee kuishi bila furaha. Unaweza ukawa sehemu unaona kabisa, mbona hapa siko happy yani. Yani kila yani maana ipo siku haya mambo ambayo najiona kama sipo sawa, sipo happy, nafanya hivi, mbona mimi sioni kama hata nafurahi hiki kitu ninachokifanya.
Maana jua kuna sehemu sasa ambayo utapata furaha.
Kwa hiyo ipo siku utapelekwa sehemu hapo unaona ni sahihi kwako. Sasa hapa kijana, hapo ndio unatakiwa uwe na sio pale ulipokuwa. Kwa hiyo kama Shishi sasa hivi yupo kwa Lomi, naona mambo yake ni fresh, anafurahi sana pia.
Huyu hapa kwanza anasema kwamba kaka Mwijaku, nakupenda kwa sababu wewe ni mtu wa dini, mshauri mzuri, mpenda mziki mzuri, lakini kuna vingine vikwazo. Kwa nini braza usitemene nayo? Akaweka du, maana yake kwamba anapenda kila kitu,
Kuna vitu fulani anavyo.
lakini kuna kitu fulani ambacho Mwijaku anacho huyu jamaa kipendi, labda ushabiki wa timu kwamba yeye ashabiki WCB.
Okay. WCB, huenda.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba tukutane kesho kwenye leo tena. Kuna huyu mwingine anasema kwamba mapenzi hayo, kwa sasa kwamba wote mabolingo tu, kwa sasa kwamba kwani siku hizi kuna ndoa basi? Hakuna, ni upuuzi tu. Kwa sasa kwamba kaka, hasara hapo ni mwanamke, ndiyo shimo lake litakuwa limeingiliwa. Mwingine hapa anasema kwamba anasemaje, kuna muda huwa unakuwa na akili za kiume kumbe.
Unajua Mwijaku ushamzoea ni mtu wa matani, jokes nyingi, alafu mtu wa yani haonyeshi userious sana. Huwa ni matani tu, lakini lifestyle kabisa ya Mwijaku ni mtu mmoja makini sana. Mimi huwa nafuatia makala zake anazoandika kuhusiana na mambo ya mapenzi. Yaani tena kwenye swala la mapenzi ni mtu ambaye yuko vizuri sana, anashauri, anaandika makala. Yaani unaweza kujifunza kupitia Mwijaku kiukweli. Anajitahidi kuandika makala ambazo zinafunza watu yani.
Huyu hapa anasema kwamba wambea, wacha tuingie kazini. Ingie kazini kutafuta nini?
Elewa sasa, sielewa ni nini.
Kwa sasa kwamba huo ni ukweli kabisa. Watu wengine wanakuja katika maisha yako ili uweze kujifunza kitu na uwe imara zaidi. Kwa sasa kwamba mbona wewe hukuwa posti au una hadhi? Kwamba mbona wewe hawakuposti au huna hadhi? Lakini kusema kwamba ila wewe kuwepo hapa duniani ni mpango wa shetani. Usiye na adabu na familia za watu.
Watu wana mambo. Kwa maana yake wamemgeuka mtoa ushauri kwamba hana adabu na familia za watu.
Kwani hana adabu na familia za watu zipi tena hizo?
Labda kina Tanasha kuwa na kipindi anamtajataja kwamba si ni mtoto wangu, au labda kuna sehemu tena nyingine ambayo huwa anakosea, anatajataja ovyo ovyo watu nini.
Huyu mtoto wangu.
Huenda inaweza kuwa hivyo yani. So unajua watu wanamfuatilia Mwijaku.
Huyu hapa anasema kwamba hawa wote ni stress ndizo zinazowasumbua. Shilole na Uchebe bado wanapendana. Mimi ninachoamini kuachana ni maisha, kwamba mimi ninachoamini kuachana ni maisha kama maisha mengine, ila linapokuja swala la kuoneshana na kurushana roho, hili ni tatizo lingine. Ina maana hawa watu bado hawajatoana mioyoni.
Bado
Na ndio kitu ambacho pia tunakiongea si kila siku, au sio?
Yeah.
Kwamba unapoona wanaanza kutupiana vijembe, SHILOLE anamwambia hey, Uchebe naye anajibu, SHILOLE naye anajibu, Uchebe sijui anajibu. Unajua zile hawa wanaonekana hawa bado watu hawa wanajipenda hawa.
Bado yani unajua mtu manake ujue anamfikiria, anamuwaza kwamba nikifanya kitu hiki, nikiposti tu kwa hivi na hivi na mwanamke, mtu fulani ataniona, ataumia.
Mtu fulani ataniona, ataumia.
Nikifanya kitu fulani hiki, mtu fulani atafanya hiki na hiki. Kwa maana yake bado anamfikiria yule mtu. Huwezi kumtoa kirahisi hivyo mara ngapi? Afu kuingilia mambo ya mapenzi waga ni changamoto, lakini ni kitu kibaya sana, kwa sababu unaweza kuingilia kwamba Uchebe afanye hiki na hiki na hiki, alafu mwisho wa siku akaja akarudiana kabisa, japokuwa Shishi anaonyesha kwamba yeye hawezi kurudiana na yule, labda atarudiana akiwa maiti. Lakini maisha yanabadilika sana. Mambo sema bora hata ujikuta wanasema kwamba ukienda ukiwa na mpenzi, umeachana na mpenzi, alafu ukaenda kwa mpenzi mpya, alafu yule mpenzi mpya akawa anakufanyia matimwili, ndo unaongeza asilimia kubwa za kwanza kumkumbuka ex wako, sema da, yani kumbe bora hata fulani, bora hata fulani, yani huyu hapa mbona ndo hatari kabisa, yani nilikuwa namchukulia huyu ni mpole, kumbe hamna kabisa, hamna kitu.
Bora kwa
Kwa ndo maisha yalivyo, ndo hali halisi ya maisha yalivyo. Kwa hiyo akienda pale akapata wafadhali atamsawa, lakini akienda akakutana na matimbwili ndo ile bora kwa fulani.
bora kwa fulani, au sio? Huyu hapa anasema kwamba kuna vingi vya kumwomba Mwenyezi Mungu kabla ya kumwomba utajiri, kutoka kwenye ndoa mpaka kutangaza zinaa mitandaoni, tena wakifikiri ni jambo la maana kwao wanafanya. So sad.
Kuna vitu vingi vya kuomba Mungu kabla hujamuomba utajiri. Ni mstari mmoja kwa Mwana FA mpaka kwenda kutangaza zinaa mitandaoni.
Kutoka kwenye ndoa zinaa.
Kwa maana yake unajua wanaamini mtu kama hujafunga ndoa huona wakati unakuwa zini. Yaani kama hujafunga ndoa wewe afu una mpenzi wako, alafu mnaanikana hivi mtandaoni, kwa maana yake hapo mnaonyesha kwamba wanazini.
Kweli eh? Alafu na mpenzi.
Unaona hata maandiko matakatifu yanasema hivyo kabisa. Kama hujafunga ndoa afu unatembea na mwanamke au unatembea na mwanaume, wewe unazini.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo hawa jamaa unawashauri nini? Maana uzee unakuja, wataambia nini na kuwafundisha nini wajukuu zao? Kama sio kuwapa njia za udangaji. SHILOLE na Uchebe, hebu amkeni bwana.
Acheni mambo hayo. Msituonyeshe mtandaoni, na sisi tuna watu wetu, eh? Kwa kila mtu apambane tu na kwake, msituonyeshe hivyo, mnatutia pressure sisi. Unaweza kuwa mnafanya hivyo nyewe mnataka kuonyesha kwamba sisi tuko hivi na hivi, yani mimi asili move, lakini watu wanatafasirije? Sometimes unajipunguzia hadi heshima kwa watu. Unajua kuna watu walikuwa wanakuchukulia, I say Uchebe.
Kama Uchebe sana, Uchebe anamwambia bwana Uchebe, bwana tukukuzoea hivi mzee baba, we ni shehe.
Hatuja
Wewe unatakiwa sasa hivi, wanasema Uchebe amesahau hata nanili zake bwana, zile kanzu zake bwana.
Nini? Okay, asivyo zile kanzu nini? Yaani
Lakini wanasema eti ameharibiwa na WCB. Hivi inaweza kuwa kweli?
kwa nini WCB? Mbona WCB wale wapiga dini hatari wale? Useme tu ndio hivyo busy sana. Lakini wale
Yaani michambo michambo hizo amezitoa kule.
okay, huenda lakini anaweza kawa ndio hivyo kwa sababu sijui anashinda pale alafu Uswahili.
Kwa anakuwa anamwambia Diamond, anakuwa anamwambia hebu piga kaka ngoma, akaweka post na kaimba imba.
Uswahili mwingi pale nini, sijui vijana pale wote ndio hivyo kina Rayvanny wanani wote Uswahili Swahili mwingi sana. Kwa hiyo ukutane kajifunza pale kwa sababu anashinda nao, anapiga story mbili tatu, ni anabadilishwa mawazo. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sometimes heshima yako inapungua kwa sababu ya vitu unavyovifanya mtandaoni, labda kufanya mbona hakuwa hivi, mbona si wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo unajikuta unajipunguzia asilimia fulani kwa watu ambao walikuwa wanakuamini zaidi na zaidi.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Ciao.